God is good and all the time. Kwanza nianze kwa kushukuru neno ambalo tumehubiriwa na tumekuja kwa sababu hivyo ndivyo ilikusudiwa na Mungu kwamba tuje leo tushiriki na nyinyi. Niombe maana hapa pia ni nyumbani ambaye pia sisi tumesaliwa na kukuzwa katika sehemu hii. Nashukuru pia kukaribisha padri wetu ambaye ni mpya, ambaye amekuja ili ahudumie Wakristo wetu wakaaji wa hapa nyumbani. Tumshangilie na kumpigia makofi kwa sababu nikimsikiza ni mtu ambaye ataendeleza neno la Mungu iweze kwenda mbele. Nataka tu niseme maneno machache sana ndipo twende nyumbani na maneno ambayo ametuhubiria. Jambo la kwanza, Badri, ni vizuri kuwa na parish mpya hapa ambaye itafupisha ama kurahisisha waumini wawe karibu kwa mambo ya dini. Nitawapatia nafasi mje nyumbani tupange maneno ya kuendesha hii parish. Parish sio mchezo kwa kujenga. Lazima mjua kwamba itawakarimu na hakuna aliye zaidi kuliko Mungu. Mnafaa kupanua sehemu hii iwe na nafasi mzuri, vile mmeanzisha ujenzi ya badri, maofisi na kila kitu. Kanisa ni mahali ambaye serikali inakimbia kwa maombi. Kila binadamu anakimbia. Mwenye anaoa anakimbia kanisa, mwenye anaolewa anaenda kanisa, watenda dhambi wote wanaenda kanisa, wale wasiokuwa na dhambi wanaenda kanisa. So it means lazima tujitolee. Nitapanga vile umeomba, lakini nimuulize mwenyekiti na wengine ambaye mnasimamia hapa. Ukishakubali kumfanyia Mungu kazi, haiwezi tu kuwa utazunguka kwa village. Lazima utoke nje, ndio marafiki wakuje, ndio tukuje tuwainue na nyinyi muenuke na muende mbele. So hiyo badri nitakuhakikishia kwamba hakuna kazi mzuri kuliko ya Mungu. Na ukitaka kazi rahisi sana katika duniani ni ile ya kumjengea Mungu hekalo mzuri, na utaona baraka za Mungu zikienea. So na niseme ya kwamba wamama ndio wengi katika, nikiangalia nikipima nashangazwa kwani hawa wamama wanakuja kanisani, wanaume wameenda wapi? It is also a challenge. So before muanzie hapa, nataka mrudi chini muhakikishe next time when I come here, nataka nione wazee wamejaa upande hii, upande hii, na kina mama, ndio hii sehemu iweze kujengeka. You know? Niwapongeze wamama wa Kristo kwa sababu wanaimba, wanashangilia, wanafurahi. Eh? So nitashiriki na niwaombe ya kwamba next time mkikuja, kila mtu akuje na mzee wake. Hata mimi siku hiyo vile father amesema nitakuja na bibi yangu. Si ndio? Ndio tuweze kujenga hii. Lakini leo kwa sababu nimefika hapa na unajua ni Mungu ndiye alipenda nifika hapa.
Nikataka kwenda sijui wapi penye kanisa ingine mzuri iko. Mungu akasema lazima uende Kipkaren. So Father, kwa sababu unajenga hiyo nyumba, nitakuwa wale wanahesabika kwamba mtoto wa nyumbani alikuja hapa akatupatia 500,000 tuendelee na kazi ya Mungu. Hiyo ni sawa ama si sawa? So mtaniletea 500 ipatie badri, mununue cement, mununue hiyo ingine. Lakini pia chairman, nataka msimamie kanisa pasipo value ya kufukuza Wakristo. You know, when you talk about 10 million church house, mimi naanza kufikiria hii ni ya king ama ni ya nani? Lakini Father amefafanua akasema kutakuwa na maofisi. Mlisema kuna nini? Chapel. Sasa nikafurahi. Lakini ingesemekana 10 million kwa nyumba hiyo ningesaisha kidogo. Lakini Father amesema vizuri. Na pia Father, nataka pia mtatenga siku mnifunze. Hii tabia ambayo ya sikuli sakramenta nitawacha. Si ndio? Nyinyi saa ile mna leo hata tuko na bahati mtu hajatangaza kusema ati ni Wakatoliki na ni wale wameruhusiwa. So leo Father, wewe nafikiri ni you are unique. Niseme tena, msichana huyu mrembo ameuliza wanataka uniform, wanataka mahali ya kuchezea Mungu ndio nyimbo ziingie roho zetu, na najua kwamba nitawapatia 200,000 muende mnunue hizo vitu. Si ndio? Muende mnunue. Na nimeambiwa wanakwaya mko wangapi? How many are you? Mko wangapi? Yeah, 158. Next week nataka utafute mavazi rasmi ya Kikatoliki. Mupimiwe, mkienda Nyahururu, mkienda nje ya diocese, ijulikane mnatoka Kipkaren, kanisa ambaye Wakristo. Haya mambo yote haitawezekana kama sisi zote wenye uwezo, wenye hawana uwezo hatutashirikiana. Lakini niwaulize na nyinyi mkiwa Wakristo, msikuje kanisani Jumapili saa 8 mnapiga pombe. Hiyo itakuwa ni laana kwa Mungu, sio? Huwezi kuja kumwambia Mungu mimi nimeokoka Bwana ni sijui, and then saa 8 unaharibu, unapatia huyu kijana ambaye sasa naambiwa ndio anang'ang'ana na kutuondolea mambo ya pombe. So Father, nikukabidhi 500.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Nilikuwa naelezea Mheshimiwa Farouk, hili kanisa limejengwa na Wakristo na saa zote wanapotoa shilingi yao kwa ajili ya either kanisa ama kwa ajili ya lile, mimi huwa nawabariki kwa sababu naamini ya kwamba wanatolea Mwenyezi Mungu, si ndio eh?
Na Farouk amesema vizuri sana, akasema ya kwamba hata yeye ni mtoto wa nyumbani na angependa hiyo nyumba iwe na jiwe lake, si ndio eh? Kwa hivyo kama muumini wa maeneo haya, naomba pia nikubariki. Naomba tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, kwa neema na baraka zako tunasema ni asante kwa ajili ya waamini wako. Hasa tunasema ni asante kwa ajili ya Mheshimiwa Farouk ambaye Mwenyezi Mungu ameungana pamoja na sisi, hasa kwa ajili ya ukarimu wake, kwa ajili ya mapendo yake, kwa ajili ya kujitoa kwake na kushiriki katika maendeleo ya kanisa. Baba wa mbinguni, tunakuomba ukapokee hiki kidogo ambacho amekitoa kwa ajili ya maendeleo haya. Bariki kazi ya mikono yake, ubariki familia yake, ubariki kazi yake, na ubariki hata hiki ambacho anachokutolea kwa moyo wa shukrani. Na mzingira na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, shetani asipate nafasi katika maishani mwake, mbali neema na baraka zako zikaandamane naye siku zote. Na Mwenyezi Mungu kambariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana, tunashukuru sana. Barikiwe sana. Thank you sir.
Asante sana. Alafu msichana ambaye unaongoza kikundi ya kwaya, na nimesema ya kwamba on next week mtafute fundi aje apime kila mtu size mzuri. Ha? Ukiwa mwembamba kama huyu upimiwa yako. So that tunataka mkiondoka hapa mkienda Nyahururu ijulikane mmetoka mahali watu wako na watu ambao wanamjua Mungu. Si ndio? Nataka mkienda huko kama ni kushindana, nataka nisikie mko number 1 kwa sababu, si ndio? Na Father nikwambie, wakienda Nyahururu vile ameomba, mi pia ndawapatia bus. Si ndio? Waende sasa mahali ya kulala, nafikiri mtalala kwa parish. Asante.
Nashukuru sana, niko na mtoto anafanya mtihani.
Haya. So niseme ya kwamba mambo ambaye tunataka kufaa tushirikiane katika sehemu hii. Nyinyi kama Wakatoliki, mimi naomba tukiwa wakaaji wa Ng'enyilel, mkisikia watu ya ACK wako na mambo ya dini kiarambe, naomba kutokea leo tushirikiane. Unasikia? Tusitoe kwamba sisi ni Wakatoliki, wale ni wa ACK, wale ni wa AC, SDA. Haya mambo tuyasike, tuwe Wakristo moja, jina la Mungu chini ya Mungu. Sehemu hiyo haiwezi kuendelea pasipo watu kushirikiana. Nataka kushirikiana na nyinyi, nitatembelea makanisa hapa yote hapa nyumbani, nikusanye pamoja, tufanye tabia yetu ya kufanya harambee, tuendeshe mambo ya makanisa katika sehemu hiyo. Jambo la pili ni hii division ambaye itawasaidia, ambaye imekuja. Wengine wangesema iende Chepsaita, wengine mimi nimesema iwekwe Kipkaren ili watu wote wale wanatoka Chepsaita wafike Kipkaren, wale wanatoka kule Kenya moja ile ama inaitwa Kenya ngapi, wale wanatoka Ng'enyilel wafike wapi? Na ninataka tufanye bidii hata mambo ya birth certificate, mambo yote ya sheria, mambo ya lands na kila kitu ifanyiwe hapa na watu wapate services karibu na nyumbani. Jambo la pili na mwisho, nataka tuongee na ni laani sana vikali watu ambao wanahubiri ukabila.
Huyu msichana ni Mkikuyu. Kuna Wakikuyu wengi wako hapa Kipkaren, Waluhya, Wanandi. Nataka huyu msichana vile ameomba afurahi na ajisikie anaomba Wakenya wengine pasipo kuhusishwa na mahali amezaliwa ama jamii anatoka. Mimi natoa maombi nyingine kwamba iwekwe orodha wale watu wanahubiri ukabila katika Kenya. Kila Jumapili wale wanahubiri ukabila katika nchi ya Kenya kila Sunday tuwaweke maombi ya Mungu ndio waondolee wao mambo ya kuhubiri mambo ya ukabila. Na niulize wakabila, ni kanisa tu ndio haina ukabila. Mumeona father ametoka Tharaka Nithi na yeye amekuja kusema Wakalenjin sisi tukioa hatustahili kukaa kwa nyumba, tunafaa kutoka kwa nyumba ya mama tunaelekea kwe. Anatufunza neno mzuri chini ya Ukristo. We don't want mambo ya uchochezi, hatutaki mambo ya fitina. Ndio maana nimekuja hapa nishirikiane na nyinyi. Nimekuja hapa kusema ya kwamba nitawasaidia kujenga hii parish. Mko na imani kwamba hii parish itaendelea? Mko na imani kwamba Kenya hii yetu itakuwa moja? Tutashirikiana na nyinyi. Na niseme ya kwamba hivyo ndivyo tunataka tuambie kwamba Kenya ni moja, tukae chini ya umoja, tushirikiane usiku na mchana. Kama kuna matatizo, tuwe wenye karibu kusuluhisha matatizo kuliko tuwe karibu ya uchochezi kwa mambo ya nchi yetu ya Kenya. Kenya iko na matatizo mingi. Mnaona mwaka huu Mungu alitupatia mvua, baadaye kidogo mvua ikaepa, ikaepa na ikaepa na mahindi ya watu wengi imesink chini. Lakini Mungu pia ako na kusudi. Sasa tutauliza tu serikali waendelee kutupatia mbolea. Mimi nafikiri Mungu ataendelea. Mungu ataendelea kutupatia mambo ya mvua, na mvua ni mzuri na tuitumie. Watoto waende shule. Vile nimesema, by the time nataka mfikirie watu ya Kipkaren. We need 2 secondary school katika hii Kipkaren. Ha? Hii watoto wanazaliwa hapa wanastahili kupata mazingara ya maisha ya kesho. Vile wengine walifikiria kuhusu hii jengo ya kanisa, ndipo leo mko ndani. Tunafaa kufikiria vile tutajiendesha na sehemu hii iweze kwenda mbele. So mimi nitarudi, Father, nitakupa nafasi nyingine, mufike kwangu na kamiti yako, niwaketishe chini tupange. Kujenga parish sio rahisi. Unaweza kujifunza kuimba, lakini kujenga ni ngumu. Unaweza kujifunza kuongea, lakini kujenga ni ngumu. And we want a modern church, na hata mali father anaishi kuwe na mali ya kuokea ndani, kila kitu huko ndani, naitwa self contained. Nitakana magari, hospitali. Nafikiria mnaelekea hapo, sio? Maneno ya kikundi ya kina mama, mambo hii ingine msirudi nyuma, nataka mchikaze. Kipkaren hii mfanye biashara. Hii soko inaendelea kuisha hapa. Nataka kusikia wamama Katoliki mnafanya biashara. Nasikia? Na msiogope hata mkisema mnafungua hapa butchery ndio tunanunua nyama, mimi ndawasaidia muweke manyumba. You must do business. That is how mtabuild hii mambo ambayo mnazungumzia. Hata kwa kanisa lazima muongee mambo ya biashara, si ndio? Ndio ili sisi tukae kwa hiyo njia ya kushirikiana na kupeleka hii parish yenu iende mbele. Tutashirikiana na huyu father, ni mdogo kwa umri na ni mwerefu kwa mambo ya dini, si ndio? Si mnaona amenibariki? Mnafikiri hii baraka nitaenda nisahau?
Si nitakuwa nakumbuka? So tushirikiane namna hiyo, na vile umeomba, tukipata nafasi tusaidie one of the priest ambaye mna preach naye. Hivyo ndivyo ndio inatakiwa. In any case, pesa yao wahubiri na sisters uanga iendi kwa akaunti yao, ama mjui namna hiyo, huwa inaenda akaunti ya kusaidia watu wengine. So tutakuwa haraka kumsaidia. Na huyu mtu ya mambo ya pombe ambaye analeta anamaliza mambo ya tarati hapa, ama mnaita namna gani, tutamsaidia, lakini tujue hata na wale wanaharibu watoto wanafaa kukemewa na kuambiwa hii haiwezekani, si ndio? Tusipe polisi kazi mingi ya kuondoa watu wachafu katika sehemu, yet tu wako katika, they are within ourselves. Nataka tushirikiane. Kuna Bishop Tarus is here and is very active bishop. Tuna wazee kama Mzee Andrew, James na wazee wote. I like because teamwork itasaidia sehemu hii kwenda mbele. Umeomba kwamba nikuje ni shiriki na nyinyi. Sasa ni bidii yako na kanisa, mketi chini mplan. Mimi nitawapatia tarehe. Mnataka lini? Watu ya kanisa mnataka lini? Sasa mplan after 2 months nitawapatia tarehe, nikuje pale mahali mnajenga hiyo nyumba ya Badri, tufanyie huko hiyo function tumalize, lakini ya msingi mpanue hii kanisa. Sawa sawa. Tusiwe na lodging karibu na kanisa. Tunaelewana? Mambo ya lodging iko na mambo mengi, na Mungu anataka mali pema. Radius ya Mungu must be clean. Barabara sasa ni mzuri, pia tusongeshe compound ikuwa hapa mzuri, na mazingira ya kanisa ilindwe vile inatakiwa. Mungu awabariki.